Kwa sababu mwanamke ndio kila kitu. Ile kauli mbiu ya zamani eti mwanaume ni kioo cha familia ilishakufa. Ndio maana sasa hivi unaambiwa bwana analelewa huyo, yuko na mashangazi, jembe ni mama. Vimario tuko wengi, tuko tu hivi tulia tu. Wewe kila saa madam, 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 madam. Jembe ni nani? Mama. Upo kwenye gari ya madam tu uko hivi tu, umeweka bega kama umepata stroke. Gari sio yako wewe, kila saa hii si vipi hiyo? Jembe ni nani? Ni mama. Baby nguo zijaenda dry cleaner. Hii we mpaka unafuliwa. Jembe ni nani? Ni mama. Watu wanataka kula chips kidogo, maini kidogo, wanataka kuvaa vizuri. Vijana nao tumeharibikiwa. Sasa hivi hatutaki kufanya kazi. Tukitonywa tu huyo bwana mmewe kafa, basi hapo ndo tunajipitisha. Kama tuna kibiongo bwana mmewe kaacha nyumba Masaki, tunajipitisha. Lakini tunajipitisha kwa mtu anaitwa jembe ni nani? Ni mama, kabakishiwa vitu na mmewe, si tunataka kitola. Kwa hiyo Irene, tukupongeze sana. Kupongeze. Hili sio jambo la mchezo, kilimo site. Sio jambo la bla bla. It's not joking. Vijana twendeni tukalime, acheni hii mambo ya madam madam, acheni, twendeni tukalime. Acheni mtu unaenda saluni masaa 6, wewe unafanya nini? Babu nioshe na miguu babu. Hey. Scrub 4, nipe na ile ya binzari. Hey. Alafu anayelipia jembe ni mama. Kwa hiyo utamuona mwanamke ni jinsi gani anavyobeba majukumu mpaka ya wanaume sasa hivi. Tunao wazee wetu sasa hivi, mkewe akiwa bado hajastaafu, yeye basi anakaa tu nyumbani. Yeye kazi yake kuuliza tu, vipi imeingia huko? Mshahara vipi umeingia? Na ukimwambia umeingia, mapenzi yanazidi. Kwa sababu jembe ni mama. Utaitwa darling, sweetie, sweet nini nini nini. Sasa hivi wanaume wengi tunawategemea wanawake. Na tunapoelekea Mama Teri na mama zangu, tunapoelekea hawa kina Uwoya wakiendelea hivi kugundua vitu vyenye maana sana. Tuombe Mungu sana, tufanye mkutano wa wanaume nchi hii. Na waomba tufanye mkutano wa wanaume nchi hii, tujadili maisha yetu. Ndio msanii wa kwanza leo hii tarehe 26 kumpa zawadi mama ya jembe ni mama. Hii ni zawadi kubwa sana. Ni zawadi kubwa sana ambayo na imani mama naye akiiona na wasaidizi wake wakiona watafurahi sana. Na tarehe 26 hii Irene ameitumia kuintroduce kitu anachoenda kukifanya kusapoti kilimo kupitia kauli mbiu ya jembe ni mama. Jembe ni mama inagawanyika katika vitu mbalimbali. Kwenye kilimo ipo,